Rashid Mugaka, Anthony Odhiambo, Edwin Ongaga, Vincent Mugendi, and Francis Ongwen.
Rashid, umeshtakiwa na kosa la kusababisha msongamano, obstruction, huwa ukiwa mwendeshaji wa pikipiki KMGP 410A aina ya Honda, huwa wewe uliweza kusababisha msongamano kwa kuendesha kwa wrong side, ukaweza kuhatarisha watumiaji wengine wa barabara. Ni ukweli ama si ukweli?
Ni kweli.
Shtaka la pili, kuendesha pikipiki na haukukuwa na leseni. Kweli ama si ukweli?
Kwa leseni niko nayo.
Ya pikipiki
Leseni niko nayo.
iko valid.
Yes.
Shtaka la tatu, kuwa pikipiki yako haikuwa na insurance. Kweli ama si ukweli?
Niko nayo.
Insurance umebeba,
Nafanya online.
uko nayo online insurance,
Ndio. Si insurance inakuanga app ya Bolt.
onyeshana app ya Bolt ndio inaonyesha insurance iko valid.
Inaonyesha. Huwezi fanya bila
Hiyo ndio nataka uonyeshane hiyo app.
simu inasimika. Simu inasimika. Kuna kitu moto ndio leseni ililala ndani.
Hapo jaribu. Your Honor, due to the charge, the phone is on 3%.
Ndio inafunguka, inafunguka.
Oh, imefunguka.
Ndio maana ile iko na sababu.
Walisema for you to access hii lazima uwe na wallet.
Nimefanya last week. Kama nimetaka customer tena last week. Unafanya lazima utumie hizo vitu ndio ufanye.
Walisema ulifanya license gani iko wapi?
Si nimempeana
Na nikuulize gani tena?
driving license, nini insurance.
Iko wapi?
Nimempea.
Alafu
Hizi ndio nimetumia kufanya kwa hiyo kazi ya online. Sasa ameniambia kufanya online. Anataka kuthibitisha kama ni kweli nafanya online.
yeah. Your Honor, it's here for the Bolt.
Natakana udisplay kwa pikipiki, udisplay sawa.
Weke kwa pikipiki.
Mitigation for count 1.
Thank you, Your Honor. Your Honor, it is my prayer that you be lenient in terms of the cash bail or even free cash bail. Your Honor, I've been an advocate in matters of online drivers. That is for both motorcycles and motor vehicles. And Your Honor, the online drivers in this country are really suffering, Your Honor. Requesting one trip is approximately around 200 shillings when it comes to a motor vehicle going from one area to the other. When it comes to a motorcycle, it's close to around 100 shillings. Then the online service providers take a tax of their percentage in terms of contribution is 18% of that amount, amounting close to 36,000 Kenya shillings, Your Honor. If you are earning 200 shillings. In addition to that, Your Honor, the government takes a tax of 2%.
Then you remain with close to around 150 shillings that you need to buy fuel, Your Honor, for a whole day. The same 150 shillings, Your Honor, you have to take food home, you have to pay rent, you have to pay fees. So, Your Honor, there's so much suffering in this industry, and because there's no any other option, that's why they may choose even to obstruct, to be in a rush, to carry so many clients so that they can make a kill for the day. But Your Honor, it is my prayer that you be lenient or even release him on a personal bond, Your Honor. That's all, Your Honor.
Count 1 for obstruction, you'll pay a fine of 3,000. In default, 1 month imprisonment. For count number 2 and 3, the same are withdrawn under section 35(1) of the Penal Code, since he has proved that he has the documentation.
Most obliged, Your Honor.
Utalipa faini ya shilingi 3,000. Mashtaka hayo mengine yanaondolewa. Anthony Odhiambo ameweza kushtakiwa pia na kosa la kusababisha msongamano, yani obstruction, kwa uliendesha pikipiki yako KMGV 818E aina ya Toyota ya Honda Red kwa wrong side ya barabara, ikaweza kusababisha msongamano na kusababisha hatari kwa watumiaji wengine wa barabara. Ukweli ama sio ukweli? Mitigation.
Thank you very much, Your Honor. We pray for lenient bail terms, Your Honor. Their case is just similar, Your Honor, and their living conditions are also similar. Persons who are living from hand to mouth, Your Honor. Sometimes they even don't get clients. That's all, Your Honor.
Utalipa faini ya shilingi 3,000, la sivyo mwezi mmoja gerezani. Edwin Ongaga umeshtakiwa na makosa mawili. Ya kwanza obstruction, kuwa uliweza kuendesha pikipiki KMGR 825N aina ya Boxer, kuwa uliweza kuendesha pikipiki hiyo kwa pavement na kuweza kusababisha msongamano au hatari kwa watumiaji wa pavement hiyo. Kweli ama sio kweli? Kosa la pili, kuwa uliweza kukosa kuvaa helmet. Ni kweli ama sio kweli? Mitigation.
Thank you, Your Honor. Your Honor, it is my prayer that you give very lenient bail terms, because the accused person, Your Honor, only has a very simple way of earning a living, which is riding a boda boda, Your Honor. Sometimes they get no client a whole day.
Sometimes you just get one or two clients, but there's so many basic needs to be met within a day. In the course of that confusion, Your Honor, he caused obstruction because at least he was in a rush to grab a client, to get a client, but we pray for lenient bail terms or even be released on free bond. Thank you, Your Honor.
Edwin, helmet iko wapi?
Osetieko gin ji abiriyo, moro nitie malipo te, machulo te, moko 3, moko 2.
Jaten no mi 2K. Jo 3 go gi jo 2 go mi 1K 1K.
Okay.
Shtaka la kwanza utalipa faini ya shilingi 2,000, la sivyo mwezi moja gerezani. La pili 1,000, la sivyo mwezi moja gerezani. Kwa jumla 3,000. Sawa.
Just obliged, Your Honor.
Vincent Mugendi. Vincent, umeshtakiwa na kosa la kusababisha msongamano, yani obstruction, kuwa wewe ukiwa mwendeshaji wa pikipiki KMGJ 430V aina ya Honda Red, kuwa uliendesha pikipiki hiyo kwa wrong side. Ni kweli ama si ukweli? Pia uliweza kushtakiwa na kosa la kuendesha pikipiki na haukukuwa na valid driving license. Ni kweli ama si ukweli? Shtaka la tatu, uliendesha pikipiki na haukuwa umekatia bima insurance. Ni kweli ama si ukweli? Kweli. Yes, Mheshimiwa.
Your Honor, we pray that he be forgiven, is very remorseful, and due to the many challenges in life, that's why he couldn't even get sufficient money to have an insurance on his boda boda motorcycle. On the other charges of obstruction, Your Honor, because of the pressures of life, and is praying for forgiveness.
Utalipa faini ya shilingi 2,000, la sivyo mwezi moja gerezani kwa kila kosa. Kwa jumla 6,000.
Most obliged, Your Honor.
File iko pale juu. Maybe you can inquire. Ndio aone kama ata increase.
Your Honor, before you proceed, you are requesting for a file of the first accused person, Mr. Samuel, the suspect. For the miscellaneous application, Your Honor, that we started with, so that they can pay and process the cash bill.
Hiyo time wanafunga file. Hiyo file. Hawa ni noma.
Francis Muigai ameweza kushtakiwa na kosa la kuweza kusababisha msongamano, obstruction, kuwa wewe ukiwa mwendeshaji wa gari nambari ya usajili KCP 920W aina ya Toyota, uliweza kuendesha gari hiyo na kusababisha msongamano kwa kuweza kufanya wrong turn na kuweza kutatiza watumiaji wengine wa barabara hiyo. Ni ukweli ama sio ukweli? Yes. Yes, ma'am.
Yes, Your Honor. Mr. Francis, Your Honor, is a very responsible Kenyan citizen who just happened to be found at the wrong place and the wrong timing because he was attending to an emergency at home and is very remorseful about the obstruction, Your Honor. And he is praying that he be given very lenient bail terms, Your Honor. Thank you.
We pay a fine of 3,000 in default, 1 month imprisonment.
Most obliged, Your Honor.
David Wanyeki. Humphrey Lusinde.
David, unaweza kushtakiwa na kosa la traffic la kuendesha gari kwa njia ya kiholela, kuwa wewe ukiwa dereva wa gari nambari ya usajili KDU 253U aina ya Isuzu minibus, uliweza kuendesha gari hiyo kwa njia ambayo ilikuwa ni hatari, haukuweza kuzingatia watumiaji wengine wa barabara, kwa kuwa ulikuwa unaendesha gari hiyo kwa spidi ya juu sana, hata baada ya wewe kuweza kusimamishwa na afisa wa polisi, uliweza kusimama 30 meters kutoka mahali ambapo afisa wa polisi alikuwa, kwa kuwa ulikuwa kwa spidi ya juu sana. Ni kweli ama si ukweli? Shtaka la pili, uliweza kushtakiwa na kosa la kuweza kusababisha msongamano, yani obstruction, kuwa ukiwa dereva wa gari hiyo ya Isuzu minibus, wewe uliweza kusababisha msongamano kwa kuweza kufanya wrong turn kwa barabara na kuweza kutatiza watumiaji wengine wa barabara hiyo. Ni ukweli ama si ukweli? Shtaka la tatu, kuwa uliweza kukosa kusimama baada ya kuweza kusimamishwa na afisa wa polisi ambaye alikuwa kwenye sare zake za kazi baada ya wewe kuweza kuwa signaled uweze kusimama. Ni ukweli ama si ukweli?
Thank you, Your Honor. Your Honor, Mr. David Wanyeki is a very responsible Kenyan citizen and is very remorseful on all the counts and is praying that he be given very lenient bail terms, Your Honor, because the counts are so many, and to him, Your Honor, even affording rent is a problem. If we give him a higher bail term, Your Honor, might amount to denial of bail and might even, he will lack rent to pay for the end month, Your Honor. Otherwise, thank you.
Shtaka la kwanza, utalipa faini ya shilingi 5,000, la sivyo mwezi moja gerezani. Shtaka la pili, utalipa faini ya shilingi 2,000, la sivyo mwezi moja gerezani. La tatu 1,000, la sivyo mwezi moja gerezani. Kwa jumla 8,000.
Most obliged, Your Honor.
Humphrey Lusinde. Humphrey, umeweza kushtakiwa na kosa la kutovaa reflector jacket kuwa tarehe 8 Januari mwaka huu kama saa 6:30 za mchana kwenye barabara ya General Mathenge, Westlands, kuwa wewe uliweza kukosa kuvaa reflector jacket ukiwa mhudumu wa pikipiki KMFC 572A. Reflector jacket ambayo ni ya Sacco. Ni ukweli ama si ukweli? Shtaka la pili, ulishtakiwa na kosa la kuweza kusababisha msongamano, kuwa uliweza kuendesha pikipiki yako kwenye pavement na kuweza kutatiza watumiaji wengine wa pavement hiyo. Ni ukweli ama si ukweli? Yes.
Thank you, Your Honor.
Yes, sir.
Your Honor, we pray for lenient bail terms and even, Your Honor, if possible, to be freed on a personal bond. Being a boda boda rider, Your Honor, Humphrey has promised that he's going to buy a reflector jacket. It's only that his priorities in life, Your Honor, he was looking forward to feeding his family, paying rent, and getting school fees. So he was juggling between doing that and at the same time breaking the law, Your Honor, but he's very remorseful, and we pray that he be released on free bond, Your Honor.
Shtaka la kwanza utalipa faini ya shilingi 2,000, la sivyo mwezi moja gerezani. Shtaka la pili 3,000, la sivyo mwezi moja gerezani. Kwa jumla shilingi 5,000, la sivyo miezi miwili. Sawa. Hakikisha umenunua reflector.
Most obliged, Your Honor.
Unaitwa nani?
Abdullahi Ahmed. Cyril Sobelo, Brian Bironga, Steven Katana, Joseph Muindo.
Brian Bironga. Brian, umeshtakiwa na kosa la kuweza kuendesha pikipiki hali hukukuwa na leseni. Ukweli ama si ukweli? Kosa la pili, kuendesha pikipiki na haukukuwa na reflector jacket ya Sacco. Hiyo umevaa ni ya wapi? Nyuma imeandikwa nini? Tukiscan hapo inaonyesha nini? Iko na jina yako? Yes, one.
Thank you, Your Honor. Your Honor, as I was talking to Brian, he informed me that due to many challenges in life and priorities in life, getting a license was becoming a challenge to him because it is quite expensive. And due to the fact that he was also using somebody else's motorbike, and by the end of the day, he's required to at least remit some amount of money. So he was caught up in a challenge, which to him was a necessity, Your Honor, because if he would have avoided doing the business of boda boda, he could not get money to feed himself and his family. And at the same time, Your Honor, he was caught up by the law due to the fact that he didn't have a license for the boda boda. So therefore, Your Honor is praying that he be given lenient bail terms. That's all, Your Honor.
Count one, you'll pay a fine of 3,000 in default 1 month. Count two, 2,000 in default 1 month, in total 5,000.
Most obliged, Your Honor. The count two, Your Honor, license is, he has a license.
It's valid.
It's valid. Yes.
You pay a fine of 3,000 for count one. Count two is discharged under section 35(1) of the Penal Code.
Most obliged, Your Honor.
Stephen Katana. Stephen Katana ameweza kushtakiwa na kosa la kuendesha pikipiki bila insurance cover. Ni kweli ama si ukweli? Shtaka la pili, ameweza kukosa kuvaa.